Mpira tulioonesha dhidi ya Mamelodi Sundowns, watani zetu wanapaswa kujipima kama wao wangekuwa Mamelodi, je, wangeweza kucheza ule mziki wa Yanga au wao na Mamelodi quality zao zinafanana? Kama hazifanani, manake moto ule ule ndio tutakaowapelekea wao. Kwa hiyo mimi niseme tu dabi itakuwa ni ya mazoea ya utani wa nje ya uwanja, lakini kwenye pitch sisi tulikwisha waacha mbali. Sisi sasa hivi tunazungumzwa na Afrika nzima kwamba Yanga imedhulumiwa, Yanga imeonewa. Kwa hiyo wao wamecheza katika michuano hii, lakini kama unavyoona msiba wa Kibaka, si umeelewa eh? Yani mechi yao imeisha, lakini kama msiba wa Kibaka zinazungumzwa simu na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tunasema kabisa kwamba kwenye eneo la mpira wa miguu sisi tumesha advance, tumeshapiga hatua. Kwa vilabu vya Tanzania hakuna klabu ambayo itakompiti na sisi. Kwa hata wao itakuwa ni mechi kama tunaenda kufanya tu warm up ya kawaida, lakini sio mechi ambayo sisi itatufanya tutumie nguvu kubwa, kwa sababu tumekwisha waacha mbali. Yaani eneo la kuwafunga wao sasa hivi imekuwa kama kawaida, ni kama kufungua kitabu, utakutana na table of contents, lazima uone yaliyomo ni yapi.
Hali ya mvua ipo, si swala la kuficha, lakini tunamshukuru Mungu tume maintain. Unaona kila mtu yuko na koti na nini, sema sisi tumebarikiwa afya kidogo, koti imetoka mbele, lakini hali ni ya baridi kwa kweli. Tunamshukuru Mungu wote ni wazima wa afya.
Baada ya kama mwendo wa masaa matatu manne tutakuwa Zambia. Pale tutaweka kituo, watu waweze kupumzika kidogo, afu tuanze safari yetu kutoka Zambia kuelekea Tunduma pale. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba safari yetu ni nzuri, ni njema, watu wana furaha, wana energy ya kutosha kwa sababu wanaamini tumepoteza matokeo, lakini sisi ni washindi. Washindi kwa sababu gani? Watu wameona mchezo ulikuwa ni wa wazi, tulipaswa kuwa sehemu ya washindi, lakini kwa bahati mbaya haikuwa riziki yetu. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba kutokana na human errors ndio zimetupelekea sisi kupoteza ule mchezo, lakini
Simba ni timu ya kawaida sana kwangu, namaanisha wajiandae kisaikolojia. Kinachoenda kutokea ni kile ambacho kilitokea tarehe 5. Adhabu ni ile ile na inaweza ikaongezeka. Lakini hawezi kulipa kisasi, mpira uwanjani na sio mdomoni. Ni haucho ndani. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 7.
Tarehe 7. Bwana, tunaenda kukutana na Simba, lakini mechi ambayo sisi tunazungumzia, hatuzungumzii mechi ya kukutana na Simba. Tuna mechi mbili kabla ya hao watu. Wao na Waarabu walikuwa wanaizungumzia zaidi Yanga. Wao wamefungwa, lakini akili zao zote wanawaza Yanga. Kwa hiyo nikikwambia kwamba Simba ni hawa wametoka ubavuni kwangu, kila siku wao wananielewa.
kwa mpira.